KASACO TV, we make it happen.
Jamani vipi? Mko sawa? Nafikiri mmenimiss siku nyingi sana. Spy Mkorofi wa Ndoto Brand, tuko LOCATION na Aesthetic M-Boy, tunashoot ngoma yake. Tuko na brand nzima, crew nzima ya Wanandoto. Behind the camera yupo Bule Mkulungwa, Ali Bule Mkulungwa ndio yuko behind the camera. Okay, tuko LOCATION kama unavyoona. Kwa sasa hivi tunaua. Nafikiri tuko mwezi wa 8 tunaenda kufunga mwaka, lakini hit song nyingi ujuzi unatoka kwetu sisi. Ukitaka kazi nzuri, kazi ambayo ina ubora, kazi ambayo ina quality nzuri, kazi ambayo ina creativity na utofauti, tucheki sisi. Tutapata kazi nzuri. Asante.
Anza mwanzo wewe kata. Wewe kata
Mapenzi dunia
Hata
Mapenzi dunia wawili wili, isije baby please ukanikilikili, na mwisho kanifanya ni kwenye kitanzi kama barua, ila kweli mimi nimeshaisoma, siwe sababu hadi wewe
Oprah ngate pale, amkweste naye angate pale pale.
Hapana, utie mkinywa wewe. Ahadi za chumbani sasa leo ziko wapi? Hata nikilala kitandani picha zako
Mpe sasa wewe Oprah ngata. Mpe sasa, mpe. Mpe
Wewe kata hapo.
Kama moyoni bado unanipenda mimi, basi niambie. Kama moyoni bado unanipenda mimi, basi niambie. Kama moyoni bado unanipenda mimi.
Siku mimi nakesha kama popo, mawazo hayaishi kichwani, naitwa mlevi kichekesho, kila siku pombe kwangu kama maji. Mapenzi niambie dunia yako ni wapi, nilivyokusamini leo hivi umenilipa ushenzi, watu hukutana ila milima haikutani.
Dogo pisha hapo.
Basi sungesema kama mimi sipo moyoni.
Sasa ndio mapenzi yani.
Mapenzi gani ya kunipaka paka hivi bwana?
Inabidi nipake. Wote nipaka na mimi nipake. Hapa kimu gani?
Nishatoka
Toe.
Okay, I say nadhani mtakuwa mmeenjoy sana kutokana na hiyo ngoma ambayo mmeona hapo. So niliona tu msienjoy kivyo hivyo, ili nikaona nije naye hapa tupige mastori moja mbili tatu, ili uweze kujua kuhusiana na ngoma inahusiana na nini, then aligharamia shilingi ngapi, vitu kama na hivyo. Na pia atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Okay, unaitwa nani?
Ya mimi naitwa M-Boy Aesthetic.
Okay, Aesthetic.
Okay, naona upo location hapa na nadhani kuna watu ambao walienjoy kwa hii ngoma yako. So ningetaka nijue hii ngoma yako inahusiana na nini?
Ya hii ngoma kwanza naweza kusema hii ngoma ni ya historia. Ina maana nilichokifanya hapa ni vitu ambavyo vipo sahihi.
It means vishawahi kutokea kabla au vipi?
Ya, ni vitu ambavyo yani nikisema ni vitu ambavyo vipo sahihi ina maana vishawahi kutokea na ni vitu ambavyo vishawahi kupitia mtu ambaye nilikuwa naye tena karibu naye yani. Ya.
Okay, na kwani usitupe story kidogo tu ili tuweze kuamini?
Labda naweza nikasema unajua story ni kusema wanawake au niseme mapenzi ni kitu ambacho yani niseme kama ni fumbo yani. Ina maana unaweza ukampenda mwanamke ukamthamini alivyo nini, mkapitia kwenye maisha magumu, lakini baada ya hapo yani akakutema. Ina maana ni kama historia yani, kama nilivyozungumza nimesema ni historia ambayo ipo sahihi kabisa.
It means ni kitu ambacho kipo na kinaishi.
Ya, mapenzi ni kitu ambacho kinaishi na kitazidi kuwepo. Kwa sababu nikizungumzia kuhusu mapenzi nasema hii ni historia naifanya hapo muziki ni kweli, ni kitu ambacho kimetokea na naweza nikasema mapenzi yanaua, mapenzi ni kitu ambacho niseme ni fumbo yani. Yeah.
Okay, unajua kuna mtu ambaye anaweza katendewa kitu afu anashindwa kumuita mtu na akamwambia iko hivi na hivi. Ila anatumia njia ya muziki, anaweza akatumia njia ya clip ili kumpelekea yule mtu taarifa. Kwa hiyo hii hapa ni kama ujumbe unampatia huyo mtu ambaye alikuumiza au vipi?
Yeah, inawezekana ikamfikia, lakini kama alikuwa na malengo na mtu ambaye aliyempenda, mkapitia kwenye vishawishi, shida, nini, yani mkawa mmesaminiana sana kivi, lakini inawezekana akasikia ujumbe lakini asijali, na maana ni mtu ambaye tayari amesaliti.
Okay, hivi kati ya mwanaume na mwanamke yupi ambaye akipenda huwa anapenda kweli?
Mimi kwa imani yangu mimi nategemea mwanaume ndo anapenda zaidi sana, mwanamke hapendi, anatamani. Na ndio maana unaweza ukakuta kitu fulani mwanamke unaweza ukamfanyia kitu yani chochote kile anachotaka yeye kama yeye, lakini mwisho wa siku akakutema. Ina maana nataka nimaanishe yani mwanaume ndo anapenda sana zaidi na ni mtu ambaye ana mapenzi ya dhati kuliko mwanamke, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye ana tamaa. Ina maana unaweza kumwambia baby nataka hiki, unaona yanatokea baby nataka hiki. Sasa kama hauna, mwisho wa siku anakutema, anasema huyu mtu vipi? Ukipata mtu ana vipesa pesa vingi anakutema.
Okay, make sure ila kuna mwanamke ambaye aliniambia kuwa naye ashawahi kutendwa. Hapo unaniambiaje? Kwa maana wenyewe wanaume wanataka kujipa kipaumbele kuwa wenyewe woga ndio mnapenda sana. Kwani mwanamke wao hapendi sana? Na kwa nini huyo mwanamke anifuate na kuniambia kuwa naye aliumizwa? Hapo unaweza ukajieleza vipi yani?
Ni vizuri sana. Unajua mwanamke kama mwanamke anaweza akapenda, lakini ukiangalia kwenye percent nyingi mwanamke anatamani, na ndio maana watu wengi wanasema mwanamke ni chombo dhaifu. Ya labda naweza nikasema ni kwa kusema eti ameshatendwa au amekataliwa, inawezekana labda kuna mapungufu ambayo alikuwa nayo yeye. Unajua ni rahisi sana mwanaume unaweza ukawa una wanawake hata wanne, lakini una mtu ambaye unampenda, unamfikiria sana, unaona. Lakini mwisho wa siku hata mwanamke yule unayempenda sasa ndo anakakuacha kabisa, yani ukakaa unaumia sana. Ina maana kwa mwanamke labda nilivyozungumza zamani, naweza nikasema mwanamke kupenda kwangu, kwa imani yangu mimi sio kweli.
Ila kumbuka kabla ya kupenda wewe mtu anatamani kwanza. Je, huyo ambaye ulikuwa naye wewe si ulimtamani kabla ya kumpenda?
Ya, nilimtamani kabla ya kumpenda.
Okay, it means na nyewe mnatamanigi hampendi.
Hamna. Unajua kuna tofauti ya kusema labda kutamani na nini. Kuna kutamani na kupenda. Ila nimekuambia hivi, mwanaume anaweza katamani.
Okay, naelewa hilo. Lakini nakwambia hivi, kabla ya kumpenda mtu unamtamani kwanza. Unasikia? It means na wewe hapo ulimtamani kwanza na ndio maana akaamua huyu mtu hayupo serious.
Ya, mimi kwa kusema kutamani ni kitu ambacho kwa kila binadamu ameumbwa nacho. Mwanamke anatamani.
Mwanaume pia.
Na mwanaume pia anatamani. Lakini kuna tofauti naweza nikasema kwenye mapenzi. Hapo ndo nimezungumza na ndio maana hii kazi sasa hivi inafanyika. Ina maana kwenye mapenzi mwanamke unaweza kumpa chochote anachokitaka. Ina maana yule mtu umemthamini sana. Lakini mwisho wa siku akakutema. Ina maana wanawake ni watu ambao niseme kwa kifupi wanashawishi, yani wanashawishika sana kwa kifupi.
Okay, tuachane na hayo. Hivi ngoma yako inaitwaje sasa kutokana na story ambayo ulinipa wewe?
Ya, ngoma yangu inaitwa Niambie. Kama nilivyoletea ujumbe. Ya, suni mambo yatakuwa yapo sawa, video itakuwa ipo out.
Okay, kwa hiyo ngoma yako Niambie. Okay, ilichukua gharama ya shilingi ngapi audio and video?
Ya, mimi siwezi nikasema labda imechukua gharama ya shilingi ngapi, lakini kitu kikubwa naweza nikasema nimeshukuru kwa sababu wadhamini ambao wamenidhaminia kwa Kwa kujitolea kwa upendo wao, lakini siwezi nikasema itoa shilingi ngapi na nini. Kwa sababu unajua ukisema kitu afu mtu anasema ah, huo ni uongo. Ni kitu ambacho yani kinakuwa
Amna, mimi sitaona ni uongo, mimi nataka tu nijue. Yaani kwa uongo hapo mimi sipo, kwa ukweli sipo, nataka tu uniambie.
Ah, okay. Hii ngoma kama tulivyofanya hapa jamani, tusiwe tuseme yani tuwe wa kweli yani kwa kifupi. Tumetumia tu kiasi ni hela ndogo sana tu. Mimi nimetumia kwa 800,000 tu.
800,000 tu nyingi hiyo.
Sawa, ni vizuri kwa sababu wengine wanasema wanatumia mamilioni nini. Ina maana unapoongea ukweli wako basi ni kitu ambacho kipo sahihi.
Okay, na kwa nini kwenye hii ngoma yako ulipendelea sana kumshirikisha mdada ambaye anaitwa Oprah?
Ya, nilipenda sana kumshirikisha dada ambaye ni Oprah kwa sababu ni mwanamke ambaye ana muonekano ya na kazi aliyoifanya sio kazi ndogo, alafu ni mwanamke mzuri.
But imagine wapo wengi sana hapa kwetu. Kwa nini ulimpendelea yeye sana kutoa muonekano, appearance nini?
Ya mimi nimependa kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kazi. Kwa sababu mimi nikisema kwenye sanaa, mimi nasemaga mimi ni msanii kongwe sana. Ina maana siwezi nikachukua kitu ambacho yani ambacho hakieleweki.
Okay, wewe ni msanii kongwe.
Yani sana.
Kwa hiyo kwenye hii kazi ya muziki una muda gani?
Mimi na muda mwingi sana. Na muda mwingi mwingi sana. Nikisema hivyo ina maana nikisema wasanii ambao wameanza sanaa hapa kambini na mimi ni mmoja wapo nipo.
Okay, ni mojawapo upo, lakini hapa kunaendelea ngoma ambazo zinakuwa yani ukisikia hivi inakuwa ya fujo fujo sana. Na kwa nini wewe unapenda sana yani R&B alafu inakuwa ni kama zuku fulani hivi? Yani inakuwa sio slowly, sio yani inakuwa ya size ya kati. Alafu kuna wenzako wao wanapiga kabisa yani wakiimba hivi sometimes unaweza ukawa hata huwaelewi. Sasa kwa nini wewe unapendelea nyimbo kama na hizi?
Sawa, nyimbo kama na hizi sisi tunasemaga tufati mkumbo. Naweza nikazungumzia kuna wasanii wa zamani ambao mimi nawajua, ambao mimi yani niseme yani tulikuwa yani Bennett na nimeona hata kwenye kazi hawajabadilika, ina maana wafati mkumbo. Na kufuatana na hivyo kazi tunaifanya sisi na kusema labda ngoma za fujo fujo ni wao, si unajua kuna utoto na kuna ukubwa. Ina maana ya kuna utoto kuna ukubwa. Kuna ngoma unaweza ukasikiliza pale mzee akasikia, ukasikia yani watu wazima, ina maana kitu fulani unafanya kwa kuwavutia. Mimi nashukuru sana wasanii wa zamani hawajabadilika. Mimi nasema kazi wanayofanya ni nzuri.
Okay, kazi ni nzuri. Okay, naelewa. Basi nataka uwaimbie watu wangu kadogo tu waweze kufurahi ukiwa live.
Kwa ngoma hii tunayoshuti kwa leo.
Okay, yote ile tu ambayo ni ya kwako wewe.
Okay, labda naweza nikasema kuna ngoma nyingine naiandaa soon tu nitaiachia, na nataka niwape kionjo kidogo nini. Ya.
Tupe sasa. Naitaka hiyo.
Haya bwana, sio mbaya. Bwana, nataka tu nifanye hii hapa ambayo tunaifanya.
Okay, haina shida.
Ya. Najua mapenzi tu ni ya wawili wili, isije baby please ukanikilikili, na mwisho kanifanya niwe kwenye kitanzi. Eti kama barua ila kwako mimi nimeshaisoma, siwe sababu hadi wewe kunifutia namba. Oh la la, eti my baby girl, na zile ahadi za chumbani sasa leo ziko wapi? Hata nikilala kitandani picha zako zinanijia usoni.
Okay.
Kushoto kushoto.
Ni hatari hizo.
Sema utamu nyama hiyo.
Huyu hapa huyu jamaa hapa anataka yani nyimbo yake I say. Yaani tuseme anaipenda sana, then hiyo hapo ni taarifa kwako wewe. Anakuambia anakumisi sana. Kwa hiyo akilala then anakuwa anaona picha picha zako. Sijui unamuelewa huyu. Kwa unaweza kumwambia nini huyo mtu ambaye amekutenda wewe? Neno moja tu.
La, okay, naweza nikasema sitosahau ahadi. Wanasema katika dunia hii tunaishi kwa kumbukumbu, lakini wanasema milima haikutani ila binadamu tunakutana. Suni tu ikaja kula kwake yeye ambaye amefanya kitu fulani, lakini maisha ndo haya haya. Ina maana kila kitu kitalipwa hapa hapa. Naweza nikasema hivyo, na nataka niseme jamani, mambo ni moto, mambo ni fire.
Okay, neno moja tu kwa wana Kasaco TV. Okay, ambao wanakuangalia wewe kwa muda huu.
Okay, nataka niseme jamani, tuzidi sana kufuatilia chaneli yetu Sako TV. Ni Ni kampuni au niseme ni channel ambayo ipo bora sana sana. Tukizidi kufuatilia mtapata vitu vyangu mimi kama M-Boy, na usikose kusubscribe channel yetu WCC. Tutazidi kuwapatia vitu vitamu, vitu motomoto. Jamani, yani kama unagusa yani tutapata vitu vingi kutoka Asaco TV.
Okay. Wamekuelewa watu wangu, ila tumalizie na challenge kidogo. Upo tayari?
Mimi nipo tayari, mbona nipo free.
Okay, hivi miaka 5 iliyopita mpaka sasa. Yaani ingekuwa umezaliwa miaka 5 iliyopita mpaka sasa ungekuwa na miaka mingapi?
Ningekuwa na miaka ya 29.
Okay, asante sana. Okay, wadau wangu nadhani mtakuwa mmeenjoy na alivyoongea hapa kuwa nyimbo yake inaitwa Niambie, then anamlenga mtu fulani ambaye alimtenda huko nyuma. Kwa na wewe kama ushawahi kutendwa, please mfuatilie M-Boy ambaye anaitwa Aesthetic ili kupata update zake kwa siku ambayo inaitwa leo. Then usisahau kusubscribe, like, comment and share channel yetu Kasaco TV. Olka Style, kipaza sauti.
Kasaco TV, we make it happen.